Maana wewe ni mwema tu. Tunaliadhimisha jina lako Jehova. Asante kwa uaminifu wako Bwana, asante kwa nguvu zako Jehova. Tunakuadhimisha peke yako, tunakutukuza kwa neema yako. Asante Bwana, asante Bwana kwa neema yako, asante Bwana kwa nguvu zako. Rabasaka rabasikiribukaya. Asante kwa neema yako Bwana, asante kwa nguvu zako Jehova. Tunakutukuza Bwana, wewe ni Mungu. Tunakutukuza maana wewe ni Mungu Bwana. Tunakutukuza Bwana, maana peke yako ni mkuu. Tunaliadhimisha jina lako, tunalitukuza jina lako. Asante Bwana kwa neema yako, asante Bwana kwa nguvu zako. Asante Bwana Yesu. Thank you Jesus. Chukua tu nafasi yako ukiendelea kumshukuru Mungu. Thank you Lord. Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana. Wewe peke yako ni mkuu. Wewe peke yako ni mwaminifu Bwana. Rabasekerebosakarabakaya. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana. Asante Bwana. Haleluya. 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 Nataka watu ambao wameshinda. Haleluya. Ninahitaji watu ambao hawaamini kufa, wanaamini kuishi. Haleluya. Ninataka watu ambao wanaamini kushinda na sio kushindwa. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mwambie karibu. Mwambie karibu. Mwambie tena karibu. Haleluya. Ni vyema sana kumkaribisha jirani yako kwa sababu inawezekana amekaa kwa mashaka hapo. Haleluya. Ili ajiamini, unamwambia karibu. Amen. Kazi ya madhabahu. Kazi ya madhabahu. Ninataka niende haraka kidogo. Kazi ya madhabahu. Huo ndio ujumbe wa wakati huu. Kazi ya madhabahu. Ninaamini umefika na ardhi yako kutoka nyumbani kwako kwa ajili ya kushughulikia siku ya leo. Haleluya. Haleluya. Wewe ambaye ukuwepo, pole sana. Kazi ya madhabahu. Mwambie jirani yako kazi ya madhabahu. Kazi ya madhabahu. Haleluya. Nataka kila mtu amgeukie mwenzake umwambie kazi ya madhabahu. Mwambie tena kazi ya madhabahu. Kazi ya madhabahu. Mwambie tena kazi ya madhabahu. Kazi ya madhabahu. Ukiona mtu akuangalia, huyo ndiye aliyekuroga kabla hujaokoka. Mwambie tena kazi ya madhabahu. Kazi ya madhabahu. Haleluya. Watu wengi hawajui kazi ya madhabahu. Nitazungumzia madhabahu nyingi sana siku ya leo, lakini ninachohitaji wewe uelewe ni kazi ya madhabahu. Kazi ya madhabahu. Madhabahu inawezaje kufanya kazi? Haleluya. Na kwa nini madhabahu ipo? Kwa nini madhabahu ipo? Na je, haiwezekani kumpata Mungu bila madhabahu? Haiwezekani kujibiwa bila madhabahu? Madhabahu ina umuhimu gani? Kwa nini madhabahu ipo? Kuna madhabahu za kimungu na kuna madhabahu za mashetani. Nitakufundisha kazi ya madhabahu ili upate kuelewa. Madhabahu sio jambo la kuchezea kama unavyofikiri. Madhabahu sio jambo la kujiungamanisha nalo kirahisi ikiwa ni madhabahu za giza. Madhabahu ina kazi kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Haujulikani kwa Mungu bila madhabahu. Malaika hawakutambui bila madhabahu. Wasingeitwa tena taifa la Mungu bila madhabahu. Haleluya. Musa akajenga madhabahu akapaita Jehova Nisi. Madhabahu ikang'arisha utambulisho juu ya wana wa Israeli. Iko kazi ya madhabahu, lakini madhabahu zimetofautiana. Ziko madhabahu nyingi sana, na madhabahu nyingi zimewekwa katika ardhi. Madhabahu hii tulipo hapa ni katika ardhi, kwa hali ya macho ya damu na nyama.
Na asilimia kubwa ya madhabahu huketi katika ardhi, hata kama ikawekwa juu ya mlima, lakini bado ni ardhi hii. Ikawekwa juu ya magome ya miti, bado ni ardhi hii, kwa sababu miti hiyo imetokana na ardhi na imesimamia ardhi. Tunapozungumzia madhabahu kwa hali ya kawaida, wengi wamezoea kwamba ni connector anayetuunganisha sisi na Mungu au anayetuunganisha ulimwengu wa nje na ulimwengu wa ndani, kwa maana ya ulimwengu wa roho. Lakini madhabahu ina kazi gani? Ninataka watu wenye masikio sahihi ya kunielewa na kunisikia vizuri. Madhabahu ina kazi gani? Kazi ya madhabahu, sijasema madhabahu ya Mungu au ya shetani, nasema tu madhabahu. Wakati nafundisha ndipo nitagusa sehemu zote mbili. Kuna madhabahu za mashetani na kuna madhabahu ya Mungu. Lakini kikubwa ujue kazi ya madhabahu. Yawezekana unasali ushuhuda, lakini ushuhuda haikutambui. Yawezekana unamwita Bwana ukiwa hapo, lakini haujulikani kwake, kwa sababu madhabahu inamtambulisha mtu kwa Mungu wa madhabahu hiyo. Kwenye madhabahu kuna Mungu wa madhabahu, kuna kuhani wa madhabahu, kuna imani ya madhabahu ile, kuna wahusika au washirika wa madhabahu, kuna roho wa madhabahu, kuna sauti ya madhabahu. Hivyo vyote vinapatikana katika madhabahu. Je, hiyo ni madhabahu ya nani? Lazima kuweko na Mungu wa madhabahu, kuhani wa madhabahu, lazima kuweko na wahusika au washirika wa madhabahu, roho wa madhabahu, sauti ya madhabahu, imani ya madhabahu. Unaamini giza kwa sababu madhabahu ya giza, imani iliyoko ndani yake ni giza, ndio maana unaamini giza. Maana kazi ya madhabahu ni kukuconnect na Mungu wa madhabahu hiyo, kukuunganisha naye, ni kukurahisishia wewe kuweza kuunganika kati ya utu wa nje na wa ndani, kwa maana ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili kukutana. Mungu ni roho. Tukimhitaji sharti tuwe katika roho, na ili tuwe katika roho, nani wa kutuconnect kwa Mungu? Madhabahu. Naongea na mtu. Madhabahu kazi yake ni kuchukua ulimwengu wa mwili na wa roho, kuufanya kuwa na mawasiliano. Mimi mwili ninawezaje kuwasiliana na Mungu aliye roho? Lazima niwe katika roho kwa kuunganishwa na madhabahu, aniunganishe na Mungu wa madhabahu hiyo, ndipo niwasiliane naye. Kama hauko connected na madhabahu, Mungu unayemwita hapa hakujui. Naongea na mtu. Mungu wa madhabahu hii aliye hai hakutambui. Kwa nini madhabahu ipo? Madhabahu ipo ili ikuunganishe wewe na Mungu wa madhabahu hiyo. Madhabahu ipo ili ikuunganishe wewe na kuhani wa madhabahu hiyo. Madhabahu ipo ili ikuunganishe wewe na roho wa madhabahu hiyo, Roho Mtakatifu. Madhabahu ipo ili kuconnect wewe na imani ya madhabahu, imani ya ushindi. Madhabahu ipo ili kuunganisha na sauti ya madhabahu ambayo ni sauti ya Roho Mtakatifu. Madhabahu ipo ili kuunganisha na nguvu iliyomo ndani yake. Na ndio maana si kila mahala utamwita Mungu atakujibu. Kuna wakati mwingine anakuambia nenda mahala kwa madhabahu yako, maana sikusikii wala sitaweza kufanya chochote kwa sababu hakuna madhabahu inayokuunganisha na mimi. Hapo ulipo yawezekana Mungu akutambui kwa sababu umekosa madhabahu ya kukuunganisha naye. Wakati mizimu inakusumbua, kumbuka kuna madhabahu ya mizimu hiyo ilikuunganisha na hiyo mizimu, ilikuunganisha na viongozi wa matambiko hayo, ilikuunganisha na roho za madhabahu hiyo.
Uliunganishwa na sauti za madhabahu hiyo, uliunganishwa na mifumo mibaya ya madhabahu hiyo. Madhabahu inakutambulisha kwa Mungu wa madhabahu hiyo. Sasa huyo Mungu ni nani? Ni Mungu aliye hai au ni Mungu shetani? Unatambulishwa na madhabahu kwa Mungu yupi? Wengi walioko hapa walikwisha kujulikana kuzimu, kwa sababu baada ya kuwa wamejiungamanisha na madhabahu za giza za waganga, zikawatambulisha kwa mashetani wakuu wa madhabahu hizo. Unajulikana kuzimu kwa sababu kuna madhabahu fulani ilikutambulisha kule. Haleluya, haleluya. Kuna madhabahu fulani ilikutambulisha kule. Madhabahu ina kazi yake. Hakuna kifungo bila madhabahu kuanza kutangulia kwanza. Ilianza madhabahu, maana katika madhabahu kuna Mungu wa madhabahu, na katika hiyo madhabahu kuna roho wako pale. Je, ni roho wa Bwana au ni roho wa chafu? Hauwezi ukawa na wale mapepo isipokuwa wametoka kwenye madhabahu. Kwa hiyo hakuna mapepo bila madhabahu, hakuna vifungo bila madhabahu, kwa sababu vifungo hivyo ni roho zinazotegemea madhabahu ikuunganishe kwenye hizo roho ili zikae kwako. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, kuanzia leo ukatae madhabahu za mashetani. Mwambie tena, kuanzia sasa ukatae madhabahu za mashetani. Haleluya. Madhabahu maana yake ni mahali au mahala palipotengwa maalum kwa ajili ya kumuunganisha mtu au watu na mtawala wa madhabahu hiyo, na mkuu wa madhabahu hiyo, na Mungu wa madhabahu hiyo. Ni mahala palipotengwa maalum kwa ajili ya kumuunganisha mtu au watu na mtawala wa madhabahu hiyo au Mungu wa madhabahu hiyo. Sasa huyo Mungu wa madhabahu ni nani? Ni Mungu aliye hai au ni pepo au ni mashetani au ni waganga? Madhabahu za mashetani zimetufunga, tuko connected na madhabahu hizo. Ongea na mtu. Kwa hiyo madhabahu ni sehemu ambayo imetengwa kwa ajili ya kazi moja tu, kukuunganisha wewe na Mungu wa mahala pale, kwa sababu hakuna madhabahu pasipo mtawala wa madhabahu. Hakuna madhabahu pasipo kuwekwa na wahusika. Hakuna madhabahu pasipo kuwekwa na kafara ya madhabahu, pasipo kuwekwa na roho ya madhabahu au roho walio katika madhabahu, sauti ya madhabahu, imani iliyoko pale. Tuliaminishwa giza kwa sababu tulijiungamanisha kwenye madhabahu za giza, na kwa sababu hiyo madhabahu hizo, imani iliyoko katika hiyo madhabahu haitupelekei kumwamini Mungu, bali kuliamini giza. Ndio wale viruka njia anakuja kanisani na bado anaenda kwa waganga, mguu ndani nje, alafu akifika huko anakuwa kwanza kupiga makofi. Haleluya! Madhabahu bado zimekushikilia za mashetani. Madhabahu inakutambulisha kwa Mungu wa ile madhabahu. Ulijiungamanisha mahala, sasa unajulikana kule. Ulikuwa mahala katika madhabahu fulani, unajulikana kule. Wanamwabudu nani pale? Wanalitilia jina la nani pale? Haleluya, haleluya. Kuna vitu muhimu ndani ya kanisa, ukivikosa hapo ondoka, kwa sababu sio mahala sahihi pa wewe kuweza kutafuta uzima wa milele au ufahamu wa kimungu. Haleluya. Ukifika mahala ukalikosa jina la Yesu pale, yani halitamkwi, ondoka, ondoka kwenye hilo kanisa. Ukifika pale Roho wa Mungu hayupo, ondoka. Jambo la pili hilo. Ukifika pale hakuna kweli ya Bwana, wanatiana tiana mafuta, ondoka pale.
Jambo la tatu, ukifika kwenye kanisa hakuna moto wa maombi, kimbia. Mungu wetu ni moto, nasi ni miale ya lazima moto ushuke. Wakati watu wanaomba, uone kuna nguvu ya maombi, kuna moto unashuka mahali pale. Watu wanaomba, majasho yanatiririka, wanaposema na pasua na vunja, kuna moto wa Mungu unashuka pale, watu wako fire. Ukikosa hilo, ondoka. Ukifika mahala dhambi haikemewi, ondoka. Hilo sio kanisa, ni kituo cha kutafuta fedha. Ukikuta mahala dhambi haitamkwi kukemewa, ondoka. Sio kanisa hilo, ni mapepo yamekaa pale kuvaa miili ya watu. Sasa Mungu wa pale na madhabahu ya pale na washirika wa pale, makuhani wa pale, wote ni vipofu. Haleluya, haleluya. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye wamepaswa kumwabudu katika roho. Ukikuta hicho kitu hakuna, ondoka, sio kanisa hili, ni sehemu ya kitega uchumi. Unataka upeleke sadaka yako alafu wapate maisha ya kuwapeleka wake zao out. Haleluya, haleluya. Lazima uvikute vile vitu ndani ya kanisa, na ukifika pale ukakuta mahubiri wanajihubiria wao kwa kujisifia wao na sio kumtamka Yesu na kuzungumza habari za ushindi za Yesu, namna gani watu wanavuka, ondoka. Sio kanisa hilo.
Amen.
Utakuta hapo, mimi najua kuomba, kwani sisi hatujui? Ambao itakiwa kujisifia ni sisi, lakini hatutaki kwa sababu sio kazi yetu. Haleluya.
Amen.
Swala la kuomba kwako au kutokujua au kufanya nini haihusiani. Mwambie mtu uzima wa milele, mfungue vifungo, mwambie kuanzia sasa, acha uzinzi, acha dhambi, simama kwa Mungu naye atakuokoa. Tena kwa kumkazia macho namna hii, unamwambia acha dhambi, acha uzinzi, geuka kwa Mungu naye atakuvusha. Alafu unamwambia ukitaka kesho kuna ibada uje, ukitaka kimbia, shauri yako. Nimeshamaliza, ukweli umekufikia. Kwa hiyo unafikiri nakuhubiria ili kesho uje? Ah, hata ukikimbia. Uzuri ni kwamba kweli ya Bwana ikunyooke. Haleluya. Lakini kwa kuwa waipenda kweli, ndio maana umekuja tena, na wakati mwingine utakuja tena, kwa sababu unaitafuta mbingu na sio kuyatafuta mambo ya uasi. Haleluya. Sasa wewe ambao unarukaruka hautulii, unachodai ni kimuhemuhe na kisebusebu na kiroho hapo. Hizo ni madhabahu zinatakiwa kuvunjwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Alafu tunamwambia Bwana, tunajiambatanisha na madhabahu yako uliyeiteremsha kutoka mbinguni. Hapo ndipo tutakapokaa Bwana, maana umesema ya kwamba nitakapopachagua niweke jina langu, hapo ndipo watu watakaponiabudu, na mimi najiungamanisha na hapo, maana ninajua Mungu wa hapo ni wewe, makuhani wa hapo umewatuma wewe, washirika wa hapo Bwana ni wale wa katika roho na kweli. Roho wa pale ni Roho Mtakatifu, sauti ya pale ni sauti yako, imani ya pale ni watu kuacha dhambi na kukuamini wewe, nguvu ya pale ni ya kwako. Haleluya, haleluya. Muulize jirani yako kwema, muulize tena kwema. Kuna watu wameanza kununa, maana huwa sihubiri bila sindano. Haleluya, haleluya. Madhabahu, madhabahu maana yake ni sehemu maalum iliyowekwa kwa ajili ya kuwaunganisha watu na ufalme husika au mamlaka husika kulingamana na mtawala wa madhabahu hiyo. Haleluya, haleluya. Hiyo ndio maana ya madhabahu. Lakini pia madhabahu kazi yake ni kumtambulisha mtu kwa Wa madhabahu hiyo. Sasa ni nani? Yawezekana unasali hapo lakini haujulikani kwa Mungu, kwa sababu haujawa connected na hii madhabahu ikutambulishe kwa Mungu wa madhabahu. Watu bado wana heng heng. Haleluya. Umeyazunguka makanisa yote ukitafuta muujiza, ukitafuta uchumba ndoa, ukitafuta mafanikio, ukitafuta uponywe, lakini imeshindikana kwa sababu shida sio kwenda kwenye madhabahu fulani. Shida ni kuungamanishwa kwenye madhabahu, ikutambulishwa kwa Mungu husika wa mahali pale. Baada ya hapo ndipo unajulikana kwa Bwana, maana yenyewe itakutambulisha kwake, itakutambulisha kwa Mungu husika. Makuhani kazi yao wao ni kukuungamanisha na madhabahu, alafu madhabahu kazi yake ni kukutambulisha kwa Mungu katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana kukawa na sababu ya kuwepo makuhani na madhabahu. Madhabahu maana yake yenyewe kazi yake ni kukurahisishia wewe kuweza kukuunganisha na Mungu husika wa madhabahu hiyo, lakini kuhani kazi yake ni kukuunganisha wewe na hiyo madhabahu na kupatanisha na hii madhabahu, na hii madhabahu ikakuunganisha na Mungu atawalaye hapa. Alafu nenda nyumbani kwako, mwambie Mungu shida zako, atakusikia, maana unajulikana kwake sasa. Haleluya. Unapoona ninaombea watu wanafunguliwa, mama anafungua watu wanaona, maana yake ni kwamba ni kwa sababu amejiungamanisha na hii madhabahu, alafu madhabahu ikamuunganisha na Bwana. Bwana akampa ufunuo, Bwana akampa macho, akaleta kwako naye akaona. Maana yake nikijitenga na hii madhabahu, sina tena taarifa kutoka ndani ya madhabahu hii, kwa sababu sijajiungamanisha naye. Wengi wako hapa, lakini ni watu ambao bado ni wenye dhambi. Wengi mpo hapa, lakini bado ni watu ambao hamjulikani kwa Bwana. Kuomba kwako hakukutambulishi kwa Mungu. Waliomba sana wana wa Israeli, lakini Mungu aliendelea kuwaangalia na kuwasikia, sio kuwajibu. Maandiko yanasema ninyi mlikuwa nje ya maagano, mko nje kabisa. Hakuna madhabahu inayowatambulisha kwangu kama wana wa Mungu au kama wana wa kwangu, haipo. Kwa sababu madhabahu zilizopo ni madhabahu za mashetani zinazowatambulisha kuzimu, na kuzimu inainua mabaya ndiyo mnayoyatenda. Kuzimu inainua dhambi ndizo mnazozifanya. Kuzimu inainua uharibifu ndiyo mnayoyafanya. Maanake madhabahu hizo ziko na ninyi, jitengeni na madhabahu hizo. Gideoni alipomwita Bwana, malaika akamshukia kutoka kwa Mungu akamwambia, sikia, ukitaka usikilizwe, vunja madhabahu ya baba yako, kwa sababu Mungu hakusikii ukiwa kwenye madhabahu nyingine. Wewe unajulikana katika miungu mingine, Mungu Baali unajulikana huko na si katika Mungu aliye hai. Akamwambia kwamba shika maashera hayo, shika nguzo hizo, zibomoe madhabahu hizo, na kisha unijengee madhabahu. Akasema Jehova Shalom, hapa ndiko Bwana ambako anaonekana. Na alipotengeneza ile madhabahu akajulikana kwa Bwana. Ile madhabahu ya baba yake ya miungu akaivunja. Usipovunja madhabahu ya mashetani, maana yake ni kwamba bado unajulikana kwao. Unapoinua sauti yako kuomba na unalofanya lolote, wanasikia, wanazuia. Kila unachokifanya wanakisikia, wanasema hebu tizama, naomba. Yanasimama pale majeshi yanayokuzunguka ya kipepo yanasema, ona anaomba, eti anaomba apewe kijiko, anaomba mwingine apewe penseli, anaomba mwingine apewe compass, maana hana, anaomba mwingine ana suruali kubwa iwe na nini pungufu kidogo, mwingine anaomba anabuga buga na kubwaga, mwingine anaomba omba atoke nywele maana ana kisusu tu, mwingine anaomba hana lemba kafunga hilo hilo kila siku, mwingine anaomba. Lakini madhabahu za nyumbani kwenu bado zimekushikilia, lazima uzivunje kama Gideoni alivyofanya.
Huwezi ukafanikiwa wala huwezi ukavuka. Musa alikuwa kwenye madhabahu nyingine ya Misri. Mungu akatenga sehemu ikawa madhabahu, akamwambia vua viatu, kanyaga hapo, kwa sababu mahala hapo ulipo ni nchi takatifu, hiyo ni madhabahu. Sasa utaondoka kwa madhabahu hii ili mimi niwe na mawasiliano na wewe. Utaondoka kwa hii madhabahu. Utakapofika kwa Farao, zitakutana madhabahu mbili, ya Farao na ya kwako, lakini ya kwako itashinda, nawe utaondoka na watu wangu, mtaniabudu hapa katika mlima huu. Akaondoka na ile madhabahu, lakini kabla ya hapo asingeweza kwenda kuwatoa wale watu. Haleluya! Asingeweza kwenda kuwatoa. Mara ngapi umeomba uvuke mahala lakini uko pale pale? Mara ngapi unataka ujikwamue mahala lakini bado uko pale pale? Ni kwa sababu madhabahu za mashetani bado zimekushikilia. Madhabahu za giza bado zina wewe. Lazima ujitenge nazo. Jitenge na hizo madhabahu, ujiungamanishe na madhabahu ya Bwana, alafu ikutambulishe kwa Mungu aliye hai. Lazima ujitenge nazo. Si kama naongea na watu walio hai. Jitenge na hizo madhabahu ili Mungu akutambue na kutambua kwa madhabahu. Haleluya. Anakutambua kwa nini? Yenyewe itakutambulisha kwake. Sasa wale ambao makanisa yote ni ya kwao, ndio maana hata hawajibiwi, kwa sababu unarukaruka mno. Haleluya. Umeenda pale haujaona muujiza, unakimbilia huku, unakuja huku nako hujaona, unakimbilia tena sehemu nyingine. Mwisho wa siku sasa utaenea makanisa, lakini hakuna ulichofanikiwa. Shida sio kwenda kila kanisa. Kinachotakiwa ni wewe kujiungamanisha na madhabahu fulani, alafu natulia kwayo. Mungu wa pale anakujibu, lakini uwe na uhakika ni Mungu aliye hai. Haleluya. Kinachotutambulisha kwa Bwana ni madhabahu ya Mungu. Maana yake ni kwamba kama haujajiungamanisha na hiyo madhabahu, wewe si kitu wala hakuna utakachojibiwa. Na ndio maana tulipotabiri tukaweka mikono juu yako bado hakuna. Ni kwa sababu madhabahu haikujui. Madhabahu bado haijakutambua wewe, haijakutambulisha kwa mwenye madhabahu kwamba huyu naye Bwana ni wa kwako, huyu naye Bwana msikilize, ana haja za moyo wake. Madhabahu ikawepo kwa sababu Mungu ni roho, yenyewe inaturahisishia kukutana naye, inaturahisishia kuisikia sauti yake, inaturahisishia kujibiwa. Ndio maana mambo mengi umejibiwa kwa sababu ulifika kwenye madhabahu, sio ukiwa nyumbani kwako.
Amen.
Madhabahu za mashetani ziondoke. Naongea na watu walio hai. Madhabahu za mashetani ziondoke. Maandiko yanasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Alipomjengea madhabahu, akaitengeneza madhabahu baada ya kutoka ndani ya safina. Sasa wanaanza maisha upya, hakuna tena wanadamu wengine isipokuwa ni wao tu. Sasa wakajenga madhabahu. Madhabahu hii ni kwa ajili ya kuishika familia ya Nuhu na kuweza kuitambulisha mbele za Mungu. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 8, sura ya 8 na mstari ule wa 20. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20. Nitasoma hadi mstari wa 22. Fungua Biblia yako, acha uvivu. Kama una Biblia fungua, sio unaniangalia tu. Wengine hata tukisema Habakuki hapa hawajui iko wapi. Ndio madhabahu hizo. Fungua Biblia yako. Na kama umekuja mwenyewe sasa kama tenesi, subiri kurukaruka. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 hadi 22. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Tunachoangalia ni madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha Bwana. Anasema, akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo, Kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na majira, anasema majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Lakini tukirudi hapo mstari wa 21, maandiko yanasema Bwana akasikia harufu ya kumridhisha, alafu Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena. Lakini kusikia kwa Mungu kunatokana na madhabahu. Baada ya Nuhu kumjengea Bwana madhabahu, angetoa pasipo madhabahu, maana yake ni kwamba yawezekana Mungu asingeweza kuisikia harufu nzuri. Wengi tunatoa sadaka kiholela. Haleluya, haleluya. Wewe popote tu unaenda toa, toa, toa. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Madhabahu ambayo imeunganishwa na wewe ni ipi? Ni ipi? Ni ya Kipentekoste, ya KKT, ya huko Roma, ya Kiislamu, ya Kijanaina, ya Kibahai au ipi? Ninachojua ni ushuhuda kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana akasikia harufu, lakini kabla ya hapo soma mstari wa 20. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Alipomjengea, baada ya hapo kusikia kwa Mungu kunatokana na madhabahu, kwa sababu unachokifanya katika madhabahu, madhabahu kazi yake ni kukipeleka unachokifanya mbele za Bwana, na Mungu anakisikia. Maana ni kwamba ukifanya kitu katika madhabahu ya mashetani, kazi ya hiyo madhabahu ni kuweza kukiunganisha unachokifanya kwa mashetani, alafu shetani anakisikia. Kinachotokea ni maangamizo. Ndio hiyo miemko. Watu hawajaokoka bado, ingawa tuko nao. Mwingine anacheza anakata viuno ovyo.
Anacheza kiuno vinakata kabisa, vinakata, vinakata. Ukimwangalia unafikiri mgonjwa, kumbe anakata viuno vizuri. Nitamani meze siku hiyo, lakini tu ndio hivyo. Mtu mwenyewe ukimwangalia pa kumkamata na kumfinya hupaoni. Sehemu zote zinahitaji unanilii maombi.
Huyo mtu ameokoka huyo. Mbona tunainama au ndo na wengine ambao sikuwaona mpo huko?
Alafu yuko biza na anachofanya, sio kwamba hata ana hofu na maisha ya kawaida.
Haleluya.
Amen.
Siku hiyo nilikuta nina tunda la rohoni, upendo na amani. Haleluya. Ningemtambulisha kwa kifinyo. Waamuzi sura ile ya 6. Nilikera kweli. Waamuzi sura ya 6. Mstari ule wa 22 hadi 26. Waamuzi ile sura ya 6 mstari wa 22 hadi 26. Ninataka unielewe ili tunapoomba usiwe mgeni. Maandiko yanasema sura ya 6 mstari wa 22. Nitasoma hadi mstari wa 26. Nataka nikupe hiyo habari japo nilizungumza, lakini acha tusome wote kwa pamoja. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. Mstari wa 23. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Mstari wa 24. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu, hapo akaiita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri.
Mstari wa 25. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo. Haleluya! Kumbe kulikuwa na madhabahu nyingine tena, madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa, Kwa kuni zile za ile Ashera uliyoikata. Haleluya. Huwezi kujenga madhabahu bila kubomoa madhabahu nyingine ya Baali, ile mizimu, miungu ya Ekroni.
Kwa maana hiyo Gideoni alikuwa connected na madhabahu ya baba yake. Yawezekana leo hii kuna taabu kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, kwa sababu madhabahu bado zinawafahamu, madhabahu bado zinafanya kazi juu yenu, madhabahu bado zinatapika mabaya na matatizo juu yenu, madhabahu bado zinaendeleza kuchipusha mambo mabaya kwenye familia. Ni kwa sababu bado kuna zile Ashera bado zimesimama, nguzo na sanamu zao, majina ya ile madhabahu, majina ya wale viongozi bado yananena kwenye ile madhabahu, na ndio maana bado unasumbuka kwa sababu bado unajulikana huko.
Aliambiwa ikate kabisa, bomoa hii, alafu jenga ya Bwana juu. Akapaita Jehova Shalom. Haleluya. Maana yake amani,
si ndio? Wengine hawajui Jehova Shalom ni nini.
Haleluya. Kuna siku nilifundisha kwa habari ya majina, si nilifundisha nayo.
Hebu inua mkono kama majina.
Jehova Nisi, Jehova Jireh.
Hawapo. Hawapo. Na tungeandamana kama msingenyosha mikono. Haleluya. Kwa hiyo mtawaona hao watumishi wa Bwana, kasoro tu ile wa ukuta yeye hakwepo. Angekwepo na yeye ukuta ungebomoka siku nyingi. Yeye hakwepo. Haleluya. Samueli wa pili sura ya 24. Samueli wa pili sura ya 24. Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 25. Maandiko yanasema, naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana aliiridhia
nchi na tauni zikazuiliwa katika Israeli. Hebu angalia, kumbe mabaya yanaweza yakanyamazishwa kwa kupitia madhabahu. Hilo nataka uelewe. Tauni ikazuiliwa. Haleluya. Sijui kama wote tuko hapo. Samueli wa pili sura ya 24 mstari ule wa 25. Nitarudia tena hapo. Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana aliiridhia nchi na tauni ikazuiliwa katika Israeli. Ni mangapi yanatokea kwenye familia yako? Maana familia yako ni sawa na Israeli. Ni mangapi yanatokea kwenye ukoo wako? Maana ukoo wako ni Israeli. Je, ni kitu gani kinaweza kikakonekti kilio chako kwa Mungu? Ni madhabahu. Maana yake Daudi alipoijenga madhabahu ndipo kusikiwa kwa nchi kukatokea, tauni ikazuiliwa. Vipi angenena bila madhabahu? Nani angeiunganisha sauti ya Daudi kwenda kwa Mungu? Maana kazi ya madhabahu ni kuweza kuifanya sauti yako kuiconnect kwa Mungu, maombi yako kuyapeleka mbele za Bwana, kilio chako kukipeleka kwa Mungu, haja zako kuzipeleka kwake. Maana ni kwamba alianza na madhabahu kwanza. Baada ya madhabahu ndiko Mungu akaachilia, kwa sababu madhabahu inaongea, inamwambia Bwana, tazama kuna huyu ninamuunganisha kwako sasa. Tazama kuna haya mahitaji yake ninayaunganisha kwako sasa. Wewe ni Mungu unayejibu na utamjibu kwa kupitia mimi madhabahu. Maana ni kwamba madhabahu ile inapeleka haja zako mbele za Bwana. Sasa ukienda nako kwa mizimu nao vile vile, maana madhabahu kazi yake ni kukuunganisha wewe na mizimu ile. Ndio maana kila wakati vifungo, kwa sababu bado ziko madhabahu za mashetani. Kila wakati tabia fulani haiondoki kwako, kwa sababu bado kuna madhabahu fulani za mashetani zinatapika tabia hizo. Haleluya, haleluya. Madhabahu za uharibifu tunazivunja kwa jina la Yesu. Madhabahu ya Bwana ikapatane na sisi. Tauni ikazuiliwa, lakini baada ya madhabahu, kumbe tunapata namna nzuri ya kuelewa kwamba madhabahu inatutambulisha kwa Mungu. Wakati mwingine sio kwa ajili ya kuomba kwetu, Sio sababu tunaomba, tunajibiwa kwa sababu madhabahu inanena kwa ajili yetu. Kuna wakati sio kwa sababu tunafunga, hapana, ni kwa sababu madhabahu inapeleka haja zetu kwa Mungu na Mungu anatujibu. Jambo la kwanza kabla ya chochote, jipatanishe, jiungamanishe na madhabahu ya Mungu, alafu yenyewe ipeleke haja zako mbele za Bwana. Lakini usipojiungamanisha na hii madhabahu, maana yake madhabahu hii hata ukija kusali hapa ni bure, maana haikufahamu, haujajiungamanisha nayo, ili nayo ichukue haja zako, kilio chako, ikisafirisha kwa Bwana. Maana kazi ya madhabahu kuchukua ulimwengu wa mwili na wa roho, kuweza kukutanisha, na huko ndiko Mungu aliko, maana Mungu ni roho, Mungu ni roho, na huko ndiko aliko keti. Ukitaka kukutana na Bwana ni katika ulimwengu wa roho, na sharti uwe roho. Iko madhabahu inayoturahisishia sisi kuwasiliana na Bwana. Haleluya. Chochote kinachopatikana katika madhabahu kimekonektiwa na Mungu. Ndio maana tunasema vimewekwa wakfu. Mungu anavitambua. Yawezekana Mungu hakutambui kwa sababu kinachofanya kazi ya kukutambulisha hakikujui. Ni madhabahu hiyo, haikujui wewe. Madhabahu isipokujua, maana yake ni kwamba haitahusika na wewe. Ipeleke nini, ilete nini kutoka kwa Bwana, maana haikujui. Mungu anapozungumza na madhabahu, wako wapi wenye haja? Anawapeleka wale tu kama ni wanne, wale wengine 10 hawajulikani, wanaachwa. Madhabahu ikiulizwa na hao vipi, inasema hawajajitambulisha kwangu, hawajajiungamanisha kwangu, siwajui, kwa hivyo siwezi kuwaleta kwangu. Labda wana madhabahu nyingine wataitumia. Mwangalie jirani yako, mwambie madhabahu yako ni ipi, alafu usikie na kujibu. Muulize tena, utasikia madhabahu yangu ni mkuki huko nyumbani. Haleluya, ni upinde. Madhabahu yangu ni kaniki, iko nyumbani, ni mkeka fulani huwa naweka pale chumbani, alafu natazama mahala fulani, sigeuki, naongea na wazee wa zamani. Madhabahu hiyo. Haleluya. Wengine mavazi, ushapeleka mavazi mangapi kwenye makaburi? Na hapo mtoto anataka aolewe, mpaka makaburini kashaendaga. Wapo wanaofanyaga hivyo, namtaka fulani, namtaka fulani, kwanza hana hata habari, wewe unateseka na makaburi. Madhabahu hizo ushajiungamanisha nazo. Tumeenda sana kwa waganga, tumeshakata hizo madhabahu, tumeshajitenga nazo. Watu wanafikiri kujitenga na madhabahu ni kusema navunja, navunja. Shika sadaka, weka kwenye madhabahu hii ya Bwana, alafu hii sadaka itasafirishwa kwa Mungu. Maanake hii sadaka yako utakayoweka hapa, kama hiyo unayoiona hii, maanake aliyoweka hapa, madhabahu imeipokea, alafu inampeleka kwa Bwana. Fulani katoa Bwana. Kwa hiyo aondoke kwenye ile madhabahu ambako alitoa nako kule, ile ikatwe ile sadaka ya kule, alafu anajitambulisha hapa kwa hii. Haleluya. Ukweli lazima uambiwe, kwa sababu kuna wengine wakianza kuhubiriwa mambo ya sadaka wanakimbia. Kimbia, ukitoka hapo usirudi tena. Lakini ukumbuke kila mahala kuna utoaji. Haleluya. Na nitakufundisha hayo masomo mfululizo, unyooke kutoa, kwa sababu ndivyo Mungu anavyotaka. Maana wewe unatudadisi tukianza kufundisha hapo, watumishi wana njaa, wana njaa, umelikagua tumbo ile halina chakula. Napopendeza hivi nina njaa gani? Yaani kwa haraka haraka mic nimeshika hapa nzuri na njaa mimi. Kiatu cha 50,000, njaa iko wapi? Sasa unafundisha ukweli, mtumishi ana njaa. Hapo sasa inawezekana ana soksi, ninazo mpya zile sijatungua nivae bado.
Nikitaka kuvaa suti kesho mpya navaa. Nikilala tu nikiwaza, nimewazawaza ya Mungu nimemaliza, nikiwaza ya mwilini nivae nini? Na hapana. Sasa njaa iko wapi kwa mfano? Maana hata wasiji kwako kusema jamani nihurumie mwenzako mtoto wa mwanamke mwenzio, nihurumie nina njaa. Nini? Lakini kila ukija wewe ndio unakaa, mimi nakuhubiria, nimekula wapi hujui. Sasa njaa iko wapi? Lazima tuvunje ukimya bwana. Watu hamvuki kwa sababu hamtoi. Basi tukisema sadaka hapo usha change kishiriki ndio utakapojitoa. Eti mwanangu shika 100, wewe shika 50, wewe shika, tumetoa kwa Bwana hatuna deni. Bwana anasema Kaini nyie, kizazi cha Kaini. Kizazi cha Anania na Safira. Haleluya. Tawafundisha tena, nitakuongelea msumari Jumanne. Takufundisha sadaka ni nini. Haleluya. Alafu ndio uje uone ya kwamba kafara inafanyaje kazi katika ulimwengu wa kiroho inapotoka kwa mashetani. Usifikiri napoongelea madhabahu eti baadaye tunavunja imekuwa hakuna. Kwanza jambo la kwanza nikimaliza hapo utashika sadaka kwanza ya kujitenga na madhabahu. Kwa hiyo uiandae kabisa. Alafu tutakuja tutaweka hapa chini. Hapa kwenye madhabahu, maana hii ndio madhabahu tunaweka hapa. Tunashughulikia. Kwani ni uongo? Tumesoma maandiko, Gideoni akafanyaje? Nuhu akatoa nini? Jamaa tunasoma maandiko tuelewe. Tunarudia andiko la juu hapo. Hilo andiko tulilosoma. Samueli wa pili. Nataka kanisa tusome. Tulikosoma Samueli wa pili sura ya 24. Soma mstari wa 25. Lazima tuvunje roho ya ukimya. Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 25. Tusome kanisa, ndio? Ndio. Ishia hapo hapo. Akafanyaje? Akafanyaje? Alafu tauni ikafanyaje? Ikazuiliwa. Waulize watu wanapoaga sadaka watakwambia faida yake kwenye madhabahu. Maana toka nianze kuhubiri hujaleta hapa mbele, kaleta mmoja tunabarikiwa. Kwa sababu anajua thamani yake ni ipi. Kila ibada itajiungamanisha na madhabahu itambulishe siku hiyo kwa Bwana, iongee mbele za Bwana, kiu zangu, mahitaji yangu. Wewe umekuwa unasubiri mkono wa nabii, siweki mkono kwa mtu leo. Madhabahu itashughulika na wewe ujapo jiconnect na yenyewe. Full stop, no kuremba. Madhabahu ikijiungamanisha na wewe itashughulika na maisha yako. Kuna wakati ongea na madhabahu, kwa sababu unaweza kuongea na Mungu asikusikie, kwa sababu bado kwanza hujaanza na madhabahu. Anza kuongea na madhabahu. Iambie madhabahu, sasa najitambulisha kwako. Hii ni sadaka nairusha kwako. Kuanzia sasa peleka taarifa zangu kwa Mungu aliye hai. Ninajua atasikia tu, maana wewe ndio unatuunganisha kule. Mahitaji yangu pokea, ninayamimina kwako, alafu ninaondoka. Ninajua wakati mwingine nikirudi hapa nimepona, nimepokea, maana utanijibu kwa kutoa kwa Bwana. Wenzetu ambao walishakuwa na ufahamu katika makanisa mengine hawakaagi kama ulivyokaa. Kwanza akifika, jambo la kwanza kabla ya chochote, ananyanyuka na kuja kuweka sadaka chini ya madhabahu, kwa sababu anajua umuhimu wake. Mwenzangu, toka ukaa unawaza tu hapa na hapa, hii ni nauli. Alafu hii kwanza ka cross multiplication, niende kwanza kwa rafiki yangu nimsalimie ni pamoja, alafu ndio niende nyumbani. Zimetengwa makundi. Wewe shika kapochi kafungue, kakundi kako hapa, kuna kakundi kingine, vimepangiliwa. Havitaki kuvurugika. Hakuna swala la kujitenga na madhabahu bila sadaka, hilo nakwambia. Haleluya. Hakuna. Na hakuna jinsi ya kuweza kujipatanisha na madhabahu bila sadaka, haipo. Kwani mimi naongea si maandiko? Gideoni akafanya nini? Haleluya. Tusome kitabu cha Waamuzi tena, sura ya 6.
Tusome kitabu cha Waamuzi. Maana watu wakishaambiwaga haya wanarefusha comment. Oh, hao watumishi, oh, hao watumishi. Hakuna, lazima tuseme. Maandiko yanasema Gideoni akaona ya kuwa ni nani?
Ni malaika wa
Ndio, tusome kanisa.
Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana.
Ndio.
Gideoni akasema, ole wangu, ee Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso.
Aha. Aha. Ndio. Ndio.
Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope.
Aha. Mbona kanisa watoe sauti jamani? Namsikia mama yangu tu, wengine. Kama yamewalenga ndio mtoe sauti sasa ili tuhakikishiane. Twende mstari wa 25. Kama nimekuchoma ndio vizuri.
Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu, akaita jina lake Yehova Shalom.
Ndio.
Hata hivi leo iko huku katika Ofra ya Waabiezeri.
Ndio. Tuendelee.
Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiunganishe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo.
Ndio. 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 Hebu turudie tena hapo kwenye mstari wa 25, turudie tena. Gideoni anaambiwa vunja madhabahu. Sasa anaiangushaje bila sadaka? Hebu tuende turudie mstari wa 25. Kanisa, tusome mstari wa 25.
Ikawa usiku huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo.
Ndio. Ndio. Ukaiangusha. Ndio. Ishia hapo. Atoe ng'ombe alafu akaiangushe. Huyo ng'ombe ni nani? Yaani amtoe zizini akamchunge au akamtoe sadaka? Ndipo ng'ombe ifanyaje? Madhabahu ya Baali ifanyaje? Sasa mimi nikikwambia ukweli unaweza kuleta roho za kunichukia. Nimekwambia hivi, kuiangusha madhabahu na niangalie. Kuiangusha madhabahu, niangalie, inawezekana hii mbegu ni adimu sana ukanda wa ziwa. Kuiangusha madhabahu ya mashetani ni sadaka. Maandiko yanasema nini hapo? Alafu mkiambia wewe wapi, hakuna. Lazima utoe sadaka tuiangushe. Ndivyo ilivyo. Alafu na katika kujipatanisha tena akatoa tena. Tuendelee mstari wa 26. Wanasemaje?
Ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu
Sasa hii ni madhabahu nyingine, acha ile ya Baali ya baba yake. Hii ni nyingine. Je, aliijenga bila sadaka? Twende, alijiungamanisha bila sadaka, ndio.
kwa utaratibu zake. Ukamtoe yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa.
Haleluya. Nini hapo kimeendelea? Si alitoa eh?
Ndiyo, ndiyo.
Alitoa. Sasa kwa nini nilikwambia toa? Wanao nipige mawe? Ah, si ni ukweli? Huo ni ukweli, sio ukweli? Eh? Ukishagusa pochi ya mtu na wallet, hapo ndio chuki inapoanza. Hiyo ni wajibu, lazima ufanye hivyo ili uweze kuiangusha madhabahu ya Baali iliyofanyika nyumbani kwako, utake usitake, ndivyo ilivyo. Unachotakiwa ni kuweka tiki tu, hata kama ni kwa kusita sita, wewe irefushe tu, jitahidi mpaka iwe tiki. Ndivyo ilivyo kuiangusha, kwa sababu kila madhabahu ina kafara yake, ina miungu wake. Unawaondoaje pale? Wamewekwa nao kwa sadaka, wamewekwa kwa kunywa damu, unawatoaje? Unavunja, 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 ndio watoke. Haleluya! Ungejua nguvu ya madhabahu ilivyo, sio kama unavyofanya na wewe, ni kubwa kuliko kawaida.
Unapoona sehemu inaitwa madhabahu imesukwa kweli kweli, yaani imesukwa hasa mpaka kukamilisha jina madhabahu, maana yake imetengenezwa, imekamilika hiyo. Na ndio maana madhabahu ya Mungu ikiwa imekamilika, mashetani hayakai wala wachawi hawaji kuabudu au kwenda kuabudu kwenye hiyo madhabahu, kama ambavyo wanaogopa kuja hapa. Na kama mwanzo ulikuwa na wanga na ukafanikiwa kuja, ninaamini kabisa uliporudi uliacha mazima mpaka leo. Haleluya! Kwa sababu madhabahu peke yake inakushughulikia vizuri mno. Haleluya, haleluya. Nimesema ukweli, mbona amezi zinakuwa chache kulikoni? Nimesema ukweli. Haleluya. Umenyamaza? Hicho kihela sio cha kwako. Leo tunajitenga, utake usitake. Toa hapa, toa hapa, uvunje madhabahu, uangushe madhabahu, kila kitu kinaisha, hakuna kingine. Yaani siku nikikwambia wewe vunja madhabahu, usifikiri utakuja mtupu. Jipange ndio uje, kwa sababu kanuni ni moja tu. Unajua wengine akili zao ni finyu. Kuna baadhi ya watumishi, lile lilikuwa ni agano la kale, sasa hivi tuko agano jipya. Sasa kama tuko agano jipya, tunalisoma la nini la kale? Tunalitumia la nini? Mungu hakuja kutengua agano, amekuja kuimarisha agano, na hakuja kutoa sheria, amekuja kuikazia wino. Kwa hiyo maana yake msiue, msizini imeshaondolewa. Maana yake tunafanyaje sasa kama haipo? Watu wanafikiri agano la kale halinaga kazi, kumbe ndio inakamilishwa. Ilikuwa kama utabiri, limekamilishwa. Haimaanishi halipo, linafanya kazi vizuri sana. Kwani Yesu hakulitamka? Akasema mtu hawezi kuishi kwa nini? Kwa nini? Kwa mkate tu. Ni agano jipya hilo. Hayo maneno aliyoyatoa ameyatoa wapi? Akasema imeandikwa, imeandikwa, mtu hawezi kuishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa nani? Hayo ni maandiko aliyoyatamka yatokanayo na agano la kale. Wataanza kudadisi hapo, na napenda wakutane na mimi wadadisi hao. Haleluya! Ili niwape elimu ya Biblia. Yesu anasema sijaja kutangua Torati, nimekuja kuikamilisha. Kwa hivyo vyote vilivyopo Agano la Kale vinavyohusiana na utaratibu wa kimungu havijaja kuvunjwa. Kasoro moja tu ndio halitakiwi. Ukioa mke mmoja ndio umemaliza. Usiwe kama Sulemani. Naongea na wazee baba. Kama ni hivyo, Sulemani alikuwa na masuria 700 kujumlisha wake 300 huku. Sasa mimi watatu tunaanza kulaumiwa kanisani. Kweli hii ni haki? Si ni agano la kale? Hakuna, hiyo haipo. Mke ni huyu, mume ni huyu. Sasa jichanganye, eti bado niko kwenye uangalizi, ni huyu na huyu na huyu, lakini wote tuko the same. Matazamio, matazamio, kila mtu wa kwako. Mabinti oye! Vijana oye! Hizo tabia mwache. Haleluya. Mume mmoja, mke. Na wewe baba na mama, fundisha familia yako. Wale ambao tayari wameshakuwa wasienende kwa miemko yao, kwa kujua kila mwanaume ni wa kwao na kila mwanamke ni wa kwao. Akitaka kuoa mwambie ni huyu tu. Msusu mfupi, maadamu ni huyo mmoja, chukua. Haleluya. Sio mnakutana huko huko afu mnatuletea ghasia kanisani. Hebu simama hapo. Nimemaliza mimi. Simama.
Kujitenga na madhabahu. Tuombe tumalize. Nataka tutumie dakika chache za kuomba. Nataka tujitenge na madhabahu. Nataka tunene juu ya madhabahu, tujitenge nazo. Na uombe kweli kweli kwamba leo najitenga na madhabahu za mashetani. Haleluya. Haleluya. Hebu jitikise kwanza. Jitikise kwa kabisa kidogo. Maana shughuli tunaenda kufanya sio ya kawaida. Haleluya. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Asante kwa ufunuo wako. Asante kwa ufunuo wako. Inua sauti yako. Asante kwa ufunuo wako. Wakati huu, wakati huu, wakati huu, wakati huu ninajitenga, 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 ninajitenga na madhabahu, na madhabahu, na madhabahu, na madhabahu, na madhabahu, na madhabahu za kishetani. Ninajitenga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Madhabahu zote, madhabahu zote za miungu ya kipepo, ya kipepo, miungu yote, miungu yote inayonena kwenye madhabahu za kipepo, ninajitenga leo, ninajitenga leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Siku ya leo ninatangaza, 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 ninatangaza kujitenga, kujitenga na madhabahu za kipepo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sadaka zote za kichawi zinazonena juu ya madhabahu za kichawi, za kichawi, nazikataa, nazikataa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Najitenga, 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 najitenga na madhabahu za kipepo, za kipepo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninatangaza, ninatangaza kujitenga, kujitenga na madhabahu za kwenye ardhi, najitenga na madhabahu za mashimoni, najitenga, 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 najitenga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E madhabahu, e madhabahu za mauti, ondoka, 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 achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia familia yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E madhabahu ya masikini, e madhabahu za kichawi, e madhabahu za chuma ulete, e madhabahu za kipepo, e madhabahu za giza, ondoka, ondoka, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E madhabahu za utasa, ondoka, nakataa leo, nakataa leo kuwa juu yenu, nakataa leo, nakataa leo, nakataa leo, nakataa leo, nakataa leo, nakataa leo kuwa juu yenu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E madhabahu ya ukame, e madhabahu za magonjwa, ondoka, ondoka, najitenga leo, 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 najitenga leo. Hebu jitenge, jitenge ndio, jitenge ndio, jitenge ndio. Rabakaya, rabakaya, jitenge na madhabahu za mashetani, jitenge ndio, jitenge ndio, jitenge ndio, jitenge ndio. Rabakaya, rabakaya. Oh,
Rabakaya, rabakaya, vunja, vunja, vunja ndio, vunja ndio, vunja ndio, vunja ndio, vunja ndio, rabakaya, bomoa ndio madhabahu za usingizi wa moto, vunja ndio madhabahu za kukataliwa, madhabahu za ajali, vunja, vunja, vunja ndio, vunja ndio, vunja ndio, rabakaya, rabasaka, rabakaya, rabaseke, rebokaya, naramasaya, vunja ndio, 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 rabakaya, vunja ndio, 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 vunja ndio. Nataka watu wanavunja, nataka watu wanavunja. Rabakaya, rabakaya, vunja, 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 vunja ndio, vunja ndio, vunja ndio, vunja ndio, vunja ndio, vunja ndio, madhabahu zao vunja ndio, rabakaya, vunja ndio, mashara yao, vunja ndio, pindua ndio, pindua nguzo zao, rabakaya, rabasaka, rabakaya, rabasaka. Nataka watu walioyachoka madhabahu ya mashetani, rabakaya, rabasaka. Kuna watu wanahama, kuna watu wanahama, kuna watu wanavunja, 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 rabakaya, rabakaya. Kuna watu wanavunja, kuna watu wanavunja, kuna watu wanavunja, kuna watu wanavunja, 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 rabakaya, rabasaka. Kuna watu wanavunja ndio, wanavunja ndio, wanavunja ndio, wanavunja ndio, wanavunja ndio, wanavunja ndio, rabakaya, rabasaka, wanavunja, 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 vunja ndio, vunja ndio, jitenge, jitenge na madhabahu zao, jitenge ndio, jitenge ndio, jitenge ndio, jitenge ndio, jitenge ndio, jitenge ndio, jitenge ndio. Bado sijaona watu wanaomba. Inua sauti yako, inua sauti yako. Inua sauti yako, inua sauti yako. Madhabahu ya ukame, madhabahu ya giza, iondoke ndio, jitenge nayo, jitenge nayo, jitenge nayo. Rabakaya, rabakaya, jitenge na madhabahu hiyo, najitenga, najitenga. Rabakaya, rabasaka, rabasaka, najitenga ndio na madhabahu ya Mungu Baali, najitenga ndio na madhabahu ya wazee wa zamani, najitenga ndio na madhabahu ya magonjwa ya kufanana, najitenga ndio na madhabahu ya magonjwa ya ukoo, najitenga ndio na mauti ya ukoo, najitenga ndio rabakaya, najitenga, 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 najitenga ndio, najitenga, najitenga ndio, najitenga ndio, najitenga ndio, najitenga ndio, najitenga ndio, rabakaya, rabasaka, najitenga, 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 najitenga. Shusha moto, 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 shusha moto juu ya madhabahu hiyo. Fire, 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 fire. Ikiwa kuna madhabahu juu yako, imekaa ndani yako, inaondoka, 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 inaondoka. Shusha moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shusha moto, shusha moto juu ya madhabahu hizo, shusha moto rabakaya, shusha moto, shusha moto, shusha moto. Yawezekana hiyo madhabahu iko nyumbani kwako, iko nyumbani kwako, iko chumbani kwako, iko ndani ya mke wako, ya mume wako, iko ndani ya watoto wako, iko ndani ya familia yako, iko ndani ya eneo lako, iko ndani ya eneo lako, iko ndani ya ardhi yako. Vunja ndio rabakaya, rabasaka, rabasaka, shusha moto, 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 achilia moto, achilia moto, achilia moto, fire, fire, achilia moto ndio juu ya hiyo madhabahu, achilia moto, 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 rabakaya, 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 rabasaka, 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 moto, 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 rabakaya, rabasaka, rabasaka, rabakaya, moto, shusha moto, shusha moto, achilia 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 moto, oh, fire, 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 unahama, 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 unahama ndio, unahama ndio, unahama ndio, unahama ndio, rabakaya, rabakaya, unahama, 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 unahama ndio, rabakaya, rabasaka, hama, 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 naona kuna watu wanahama, wanahama, hey, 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 Komesha mauti hiyo, komesha madhabahu hizo, komesha ndio, komesha ajali hizo, komesha vifo vya watu, komesha ndio, rabakaya, komesha ndio, komesha ndio, komesha ndio, futa ndio, weka mipaka, raba, rabakaya, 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 rabasaka, rabakaya, rabasaka, rabasaya, rabakaya, rabasaka, rabasaka, rabasaya, achia, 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 ondoka, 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 achia, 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 achia maisha yako, achia maisha yako, achia, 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 shusha moto, shusha moto, shusha moto, fire, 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 achilia moto, achilia moto, fire, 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 achilia moto, achilia moto, achilia moto, rabakaya, rabakaya, rabasaka, rabasoko, rabakaya, rabakaya, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Achilia moto, achilia moto, bado, bado, fire, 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 shusha moto. Kila aliyefungwa, aliyebeba madhabahu ndani ya tumbo lake, aliyebeba madhabahu ndani ya kifua chake, leo, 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 fire, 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 fire. Inua sauti yako, inua sauti yako. Moto unashuka, moto unashuka. Madhabahu inafanya kazi, madhabahu ya Bwana inafanya kazi, inafanya kazi, inafanya kazi. Sema tu moto madhabahu, moto madhabahu ya Bwana, shuka, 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 shuka. Fire, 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 fire. Fire, fire. Achilia moto, achilia moto, Bwana, achilia moto. Fire, fire, fire. Sema moto, sema moto. Fire, fire, moto, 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 moto. Rabakaya, rabakaya, rabasaka, rabasaka, rabakaya, rabasaka. Fire, fire. Huyu anaachiliwa, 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 anaachiliwa. Huyo, huyo, huyo ndio, huyo, huyo, huyo. Anaachiliwa, anaachiliwa ndio, anaachiliwa ndio. Hiyo ni madhabahu. Sema pasuka, pasuka, madhabahu za giza, pasuka, pasuka, madhabahu za majini, majini mahaba, pasuka, pasuka. Oh, pasua ndio, pasua ndio. Rabakaya, rabakaya, pasua ndio, pasua ndio, pasua ndio, pasua ndio, pasua ndio, rabakaya, pasua ndio, rabakaya, rabakaya, pasua, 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 pasua ndio, pasua ndio, pasua ndio, pasua ndio. Bado achilia moto, acha kushangaa. Wewe omba tu. Wanahama, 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 rabakaya, wanahama, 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 wanahama. Wanahama ndio, wanahama ndio, wanahama ndio, wanahama ndio, wanahama ndio, wanakuunganisha. Umeona jinsi walivyofungwa? Achilia moto, achilia moto. Rabakaya, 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 rabakaya. Moto, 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 moto. Shusha moto, shusha moto, shusha moto, shusha moto, shusha moto, shusha moto, shusha moto. Shusha moto, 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 shusha moto. Rabakaya, rabasaka, rabasaya. Achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Rabakaya, rabasaka, rabakaya, rabasaka, rabakaya, rabasaka. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rabakaya, shika ardhi yako, shika ardhi yako, shika ardhi yako iliyokuja nayo. Kama huna chota mchanga hapo chini. Rabakaya, rabakaya, shika ardhi yako uliyokuja nayo, na kama hauna, chukua mchanga, chukua mchanga hapo chini. Rabakaya, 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 rabasaka. Shika ardhi yako kwa mkono wa kulia, shika ardhi yako, shika ardhi yako. Rabakaya, rabakaya, shika ardhi yako. Rabasekerebosaka. Sema navunja, navunja ndio. Endelea kuomba.
Kame, vunja, rabakaya, rabakaya, rabasaka, rabaseke, vunja ndio, umemenene na kuwa, rabakaya, madhabahu za mauti, za magonjwa, vunja, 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 tunayafuata, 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 Mungu wa madhabahu, tunayafuata, achilia moto, lipua moto, lipua moto, rabakaya, wamekuchelewesha mno, wamekufunga mno kwa miaka mingi, leo, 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 inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako, fire, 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 oh fire, oh fire, mapepo wote, majini wote wanaondoka, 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 rabakaya, rabakaya, rabasaka, rabasaya, achilia moto, omba, acha kuzubaa, omba, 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 ndio, omba, ndio, omba kwa ajili yako, omba kwa ajili yako, madhabahu za giza, rabakaya, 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 rabasaka, rabakaya, rabasaka, vunja leo, vunja leo, kamata ardhi yako, hebu ongea tu kwamba kuanzia sasa vifungo kwa jina la Yesu, madhabahu za kufunga kwa uchumi, rabakaya, ondoka leo, ondoka leo, madhabahu za madeni nazivunja, rabakaya, kamata tu, rabakaya, kamata tu, rabakaya, madhabahu za majini ya chuma letu, roho zote za majini mahaba, vunja leo, vunja leo, rabakaya, rabaseke, rabakaya, rabasaya, vunja, vunja leo, vunja leo, fire, shusha moto, shusha moto, shusha moto, teketeza masera yao, shusha, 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 shusha moto, shusha moto, vunja, futa majina yao, futa, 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 futa. Futa leo, futa leo, futa leo. Rabakaya, rabakaya. Ha, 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 ha. Wanaungua moto, wanaungua moto, wanaungua moto. Mungu hao, makuhani wa giza, wanaungua moto, wanaungua moto. Hey, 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 hey. Fire, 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 fire. Achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Achilia moto, fire, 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 fire. Achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Rabakaya, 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 rabakaya. Ziko tarehe zilizowekwa ndani ya mchanga huu. Hebu vunja tarehe za giza, vunja tarehe za mauti. Rabakaya, rabakaya, rabakaya. Kuna ndoa za kipepo, ndoa za kipepo kwenye madhabahu hizo, ndoa za kipepo. Rabakaya, rabakaya, ndoa za kipepo. Ondoka, ondoka. Umeolewa na jini, leo unajitenga. Umeolewa na mapepo, leo unajitenga. Umeoa jini, leo unajitenga. Umeoa mapepo, leo unajitenga. Hizi ni madhabahu. Rabakaya, rabasaka, rabakaya, rabasaka, rabakaya, rabaseke, teke. Achilia moto, achilia moto, achilia moto. Fire, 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 fire. Wewe, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nataka watu wanaoomba, acha na wanaoshangaa. Wewe omba tu, acha wanaoshangaa. Wewe shughulika na nyumba yako. Sema nateketeza madhabahu zote, nashusha moto kwenye ardhi hii, nashusha moto kwenye mchanga huu. Leo ni mwisho wa magonjwa, leo ni mwisho wa mateso, leo ni mwisho wa masikini, leo ni mwisho wa mauti, leo ni mwisho wa makafara ya giza. Rama rabasaka, rabasaka, komboa ardhi yako, komboa ardhi yako, vunja madhabahu, vunja madhabahu za kushindwa, vunja madhabahu za kukata tamaa, vunja madhabahu za kutokufikia malengo. Rama rabakaya rabaseke, rabakaya rabasakata, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Achilia moto, achilia moto. Nataka watu wanaomba, nataka watu wanaomba. Achilia moto, achilia moto, achilia moto. Rama, rabasaka, rabasaka. Wanafunguliwa, wanafunguliwa, wanafunguliwa. Kila madhabahu iliyobeba majini, imebeba minyamkera, imebeba roho za mauti, roho za baharini, roho za baharini, roho za ziwani, nazikamata, nazikamata ndani ya roho ya mtu, nazikamata ndani ya tumbo la mtu, nazikamata ndani ya mifupa yake, nakamata ndani ya mifupa yake, nakamata, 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 nakamata kwa jina la Achilia moto, achilia moto, achilia moto. Rababakaya, rabasaka, rabakaya, achilia moto. Vunja ndio, vunja ndio. Wacha kushangaa wewe. Omba, omba, omba ndio. Nena ndio. Rabakaya, rabakaya, rabasaka, rabasaka, rabakaya, rabasaka. Achilia moto, achilia moto. Leo ni mwisho wa matatizo. Leo ni mwisho wa madhabahu. Leo ni mwisho. Anza kumiliki sasa, kushika ardhi hiyo. Anza kumiliki, anza kumiliki, anza kumiliki. Tawala sasa, tawala sasa, tawala sasa, tawala sasa kwa damu ya Yesu. Tawala sasa, tawala sasa, tawala sasa, sio majini tena. Tawala sasa, hauko chini yako, hawako chini yako, hawako tena, hauko chini yao, hauko chini yao, hauko chini yao. Rabakaya, hauko chini yao, hauko chini yao, hauko chini yao tena. Wewe tawala, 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 tawala. Rabakaya, tawala, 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 tawala. Ndio, miliki ndio, miliki ndio. Sema na miliki kwa jina la Yesu. Ninatawala maana nina mamlaka, ninatawala maana nina uhai wa Bwana. Rabakaya, rabaseke, rebokaya, rabakaya. Achia, achilia, achilia, achilia ndio maombi yako, achilia sauti yako. Tawala ndio, tawala ndio, tawala ndio, tawala ndio. Rabakaya, rabaseke, rebokaya, rabasaka. Tawala, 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 tawala ndio, tawala ndio, tawala ndio, tawala ndio, tawala ndio. Omba, tunataka watu wanaoomba. Achilia tu sauti yako. Rabakaya, rabakaya, rabaseke, rebosaka. Achilia tu sauti yako, achilia sauti yako, achilia sauti yako, achilia sauti yako, achilia sauti yako. Rabakaya, rabasaka. Achilia sauti yako, achilia tu sauti yako. Sema ninatawala, ninatawala, ninatawala. Nataka watu wanaomba. Rabakaya, rabakaya. Hebu tokomeza, tokomeza leo. Amuru pepo, ubebe madhabahu hizo, amuru pepo uyabebe majini hayo na kuyatupa ndani ya shimo la moto. Safisha leo, safisha, safisha ardhi yako, safisha ardhi yako, safisha ardhi yako. Wala usiachie, shikilia tu tena nayo nyumbani, shikilia tu ardhi hiyo, utakuwa nayo nyumbani. Rabakaya, rabasaka, rabakaya, rabaseke. Shikilia, shikilia tu, shikilia tu, shikilia tu, shikilia tu ardhi hiyo. Endelea kunena rabakaya, endelea kunena rabakaya, endelea kunena, endelea kunena rabaseke, rebosaka, rabasaka, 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 rabaseke, rebosaka, rabaseke. Endelea kuomba tu, endelea kuomba tu, endelea kuomba tu. Vunja, vunja leo, vunja leo, vunja leo, vunja leo, vunja leo, vunja leo, vunja leo. Vunja leo, rabakaya, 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 rabakaya. Vunja, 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 vunja leo, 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 vunja leo. Madhabahu zote za kichawi nazivunja, ziondoke, hazitakuwepo tena kwenye nyumba yako. Madhabahu za kichawi za ibilisi nateketeza kwa damu ya Yesu. Sema navunja, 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 navunja madhabahu zote za kichawi, nazikata, nakata leo mashoa yao nayateketeza, navunja leo nguzo zao, futa majina yao, madhabahu za kipepo, madhabahu za umasikini walizolea nyumbani kwako, teketeza leo. Sema najitenga, najitenga leo na madhabahu za kipepo, najitenga, najitenga na madhabahu zote za kishetani, najitenga nazo, najitenga nazo, najitenga nazo, najitenga nazo kwa jina la Yesu. Na kutenganisha leo wewe uliofungwa na madhabahu hizo, anza kuondoka leo, anza kuondoka leo, anza kuhama leo, jitenge leo, jitenge leo, jitenge leo, jitenge leo, jitenge leo, rabakaya, jitenge leo, jitenge leo, jitenge leo, jitenge leo na hizo madhabahu za kichawi zilizokufunga, jitenge leo. Leo nalituma neno la Bwana nikuhamisha hapo, nikuponye leo, nikutoe kwenye maangamizo hayo. Rabakaya na masaka, leo natenganisha leo na madhabahu zote za kichawi, unatenganisha nazo. Rabakaya rabasoko, rebokaya rabasaka, rabakaya rabasoko, rebosaka rabasaka. Jitenge, jitenge leo na madhabahu zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jitenge leo, jitenge leo kwa jina la Yesu, jitenge leo kwa jina la Yesu, jitenge leo. Hebu sema najitenga kwa jina la Yesu, najitenga kwa jina la Yesu, najitenga kwa jina la Yesu. Sema tena, najitenga kwa jina la Yesu na madhabahu za kipepo, na madhabahu za kipepo najitenga nazo, najitenga nazo kwa jina la Yesu. Ardhi yangu imekombolewa, ardhi yangu imetakaswa.
Shinda, mshangilie Bwana. Bado inua sauti yako, mshangilie Bwana. Inua sauti yako, inua sauti yako. Haleluya, haleluya. Haleluya. Umeshinda kwa jina la Yesu. Umeshinda kwa jina la Yesu. Amen. Umeshinda. Siku ya Jumanne tena tutawasha moto hapa. Haleluya. Tutawasha moto hapa. Amen. Jina la Bwana. Jina la Bwana. Amen. Shika mtoto Bwana. Tutachukua dakika chache tu kwa imani kabisa. Haleluya. Hebu tusogee mbele sasa. Sogea mbele tu. Tumeshamaliza maombi, kwa hiyo naamini kila mtu aliyeomba kwa imani amefanikiwa. Unahitaji huo ndio moto wa maombi ambao watu tunautaka. Amen. Amen. Kila mtu yuko huru sasa. Hauna madhabahu tena. Hauna madhabahu tena. Waliotoka kwenye madhabahu huwa wanatoa sauti. Hauna madhabahu tena. Hauna madhabahu tena. Haleluya. Umeshinda. Umeshinda. Mwambie jirani yako umeshinda, mpe mkono. Umeshinda. Mwambie tena umeshinda. Umeshinda. Mwambie tena umeshinda. Umeshinda. Haleluya. Haleluya. Basi jina la Bwana libarikiwe. Nimkaribishe mama akubariki. Baada ya hapo atakaribisha ratiba zilizobaki, na baada ya hapo ataagwa. Mama karibu, mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana.
Mahali nimepita nimeona mkono wa Bwana, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimepita nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimepita nimeona ukiniponya, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimepita nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimepita nimejitenga na madhabahu, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimepita nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza. Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza. Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza. Mahali nimepita nimejitenga na madhabahu za giza, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimepita nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza,
Shangilia Bwana. Tumeuona mkono wa Bwana. Tumejitenga na madhabahu za giza. Tuko huru kwa jina la Yesu. Mwambie rafiki yako niko huru.
Kama wewe hauko huru, shauri yako, utajijua mwenyewe. Kila mtu amepambana na hali yake kutoka kwenye madhabahu. Mwambie kama hujajitenga, shauri yako. Nani kajitenga na madhabahu za giza? Amen. Hakuna aliyepo kwa jina la Yesu kwenye madhabahu za giza. Wote tuko kwenye madhabahu ya Bwana. Amina. Kila mmoja amejifungamanisha na madhabahu ya nini? Ya Bwana.
Tunakupa sifa zote, Bwana wa mabwana, uketie kwenye enzi, Mfalme wa wafalme, makerubi, maserafi, wote wakutazamia, ulimwengu umejawa utukufu wako Bwana. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kamwe kama wewe, hakuna wa kulinganishwa nawe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna kamwe kama wewe. Tunakupa sifa zote, Bwana wa mabwana, uketie kwenye enzi, Mfalme wa wafalme, makerubi, maserafi, wote wakutazamia.